Naam, karibu tena mtazamaji. Mayatima kutoka Kajiado alikuwa na kila sababu ya kutabasamu wakati wa kusherehekea Krismasi baada ya kikundi cha wafanyabiashara kuungana pamoja na kuwatunuku kwa zawadi mbalimbali za Krismasi. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na kikundi ambacho kinafahamika kama Feed the Needy Initiative kiliwaleta pamoja wanabiashara pamoja na washikadau na wahisani ili kuhakikisha kwamba mayatima wanapokea bidhaa za zaidi ya thamani ya shilingi 200,000 katika uwanja wa KCB mjini Kajiado.
Na yetu ni kusema asanti kwa wakazi wote wa Kajiado na Kenya in general kwa kujitoa kuweza kudonate towards Feed the Needy. Support yenu imeleta tofauti kubwa sana kwa maisha ya watoto wale wako kwa children homes. Imeleta tofauti kwa people living with disability na kwa miaka 5 sasa.
The reason why, as Pamoja Digital Empowerment, we have done our own research that most of suicides are being committed by young men na sana sana vijana. The reason why wanaweka vitu kwa kifua, they don't have a system where they can expose themselves or talk about it. So we want to ask those young men out there, musibane vitu kwa kifua, kindly contact us, contact Bus Radio. We do have mentorship programs, we speak to them.
We have a lot of rescue centers in Kajiado because of our culture. You find a lot of children that are left behind because our culture doesn't encourage education for girls especially. And at the end of every year, we felt that we can ask the community to assist us with the effort that we are making on the ground. And for sure, they have done it. Every year, every 5 years now, they have done it.